The Department of Technical Services imeundwa na vitengo vinne vikubwa vya kitaifa pamoja na sehemu moja inayojitegemea. Vitengo hivyo ni kama vifuatavyo. Kwanza tunacho kitengo kinachoitwa kitengo cha udhibiti wa viuatilifu na mazingira, Pesticide and Environmental Management Center. Halafu tunacho kitengo kingine cha kitaifa kinaitwa National Plant Quarantine Services ambacho ni kitengo cha taifa cha karantini ya mimea ambacho kazi zake ni sawa sana na zile za PHS. Tunacho kitengo kingine cha kitaifa kinachoitwa The National Herbarium of Tanzania, kitengo cha taifa cha kutunza sampuli kavu za mimea ya Tanzania nzima. Na pia tunacho kitengo kingine mahiri sana cha kutunza nasaba za mimea za kitaifa kinaitwa The National Plant Genetic Resource Center, na sehemu moja inayojitegemea ambayo ni ya TEHAMA, kwa sababu masuala ya TEHAMA katika kituo cha utafiti kama cha kwetu ni muhimu. Sasa Mheshimiwa Waziri, ukifungua kitabu chako kuanzia ukurasa wa 5 tumeeleza na kuendelea. Kwanza tukianza na kitengo cha udhibiti wa viuatilifu na mazingira. Kitengo hiki ni kitengo muhimu sana ambacho kinasimamia maabara mbili. Maabara hizi ni maabara ya uchambuzi wa viuatilifu na sehemu nyingine ya maabara ni hiyo maabara ya residue inayochambua mabaki ya viuatilifu katika vyakula na mazao. Mafanikio makubwa yaliyopatikana katika kitengo hiki ni kwamba kwa sasa hivi kama alivyoeleza kabla mkurugenzi mkuu, kitengo hiki sasa hivi tumefanya kazi kubwa ya kusimamia zoezi zima la kuhakikisha kwamba tunapata ithibati, na ithibati hii ndio hiyo tunasema ISO 1725 ya 2017. Na kama alivyokutazamisha mkurugenzi mkuu, tunaye mshauri bingwa hapa na kazi hii inaendelea vizuri, na iwapo mambo yote yatakuwa sawa, tunafikiria ifikapo Septemba 2020 zoezi hili litakuwa limekamilika. Kitengo hiki pia huwa ndio kinachomsaidia sana msajili kuweza kufanya maamuzi wakati wa kusajili viuatilifu. Kwa hiyo jumla ya sampuli zaidi ya 4686 zimepimwa na kuchambuliwa katika maabara zetu katika kipindi husika. Pia kitengo hiki huwa kinahusika kuangalia masuala ya mafunzo na ya matumizi sahihi na salama. Kitengo hiki pia kina sehemu nyingine ndogo ya toksikolojia ambapo tunaye mtaalamu ambaye huwa anapita katika wale watumiaji wakubwa wa viuatilifu kama kwenye mashamba yale ya maua, mashamba ya kahawa, mashamba ya chai, na huko tumeweza kupima wale wafanyakazi ambao wanafanya kazi katika mazingira haya kwa kutumia kipimo chetu cha ATI. Na kawaida wale ambao wanakutwa wameathirika, kwa maana kwa mfano amefanya kazi kwa muda mrefu kwenye screen house, sasa baadaye anabadilishiwa mazingira ili kumpunguzia ile athari. Sehemu nyingine ambayo ni sehemu ya PEMC ni sehemu ya ofisi ya msajili wa viuatilifu. Sehemu hii, Mheshimiwa Naibu Waziri, ni sehemu inayoshughulikia kuhakikisha kwamba viuatilifu vinavyoingia nchini vinaingia kwa kufuata sheria, taratibu na kanuni za uingizaji, na hivyo kufuata sheria ile ya Plant Protection ya mwaka 1997 na kanuni zake za 98. Mheshimiwa Naibu Waziri, utaona kwamba katika ripoti yangu ukurasa wa 7 inaeleza kwamba kazi kubwa za sehemu hii ni pamoja na kutoa vyeti vya registration, wale wanao renew biashara, wale ambao wanaanzisha biashara na wako katika mafungu mbalimbali. Sasa kazi kubwa iliyofanyika katika sehemu hii ni pamoja na ukaguzi, yaani tunasema kwamba kuna kuwepo na surveillance. Kisha register watu wameanza kutumia viuatilifu, lakini lazima ufuatilie kuona kwamba je, viuatilifu hivi vinavyouzwa madukani viko salama. Kwa sababu hiyo Mojawapo ya kazi kubwa iliyofanyika, Mheshimiwa Naibu Waziri, ni pamoja na ukaguzi wa maduka katika mikoa. Tulifanya Tanzania nzima, lakini tumetaja baadhi ya mikoa ambayo tumeenda zaidi, hasa ile ya mipakani. Sasa hii ina changamoto kubwa. Maduka yalikaguliwa katika mikoa ya Ruvuma, Songwe, Katavi, Mbeya, na pia tumefanya ukaguzi kanda ya Ziwa katika mikoa ya Shinyanga, Simiyu, Geita, na jumla ya maduka yaliyokaguliwa imeonyeshwa pale. Kwa hiyo yale ambayo yanakutwa yana shida huwa yanapewa notification, aidha yanafungiwa biashara kwa muda, na wale ambao wana tatizo makubwa zaidi kunakuwa na masuala ya kesi na zinaendeshwa kwa kufuata sheria na taratibu za nchi. Zaidi ya hapo, Mheshimiwa, sehemu hii pia inatoa mafunzo. Mafunzo yaliyotolewa ya outreach tunaita mafunzo wima, na mafunzo ya PM2 ambayo yanaendeshwa hapa TPRI mara mbili kwa mwaka, mwezi wa Juni au Mei na mwisho wa mwaka kati ya Oktoba na Novemba. Jumla ya maafisa pia 25 wa TPRI na wengine walifundishwa namna ya kuendesha mfumo wa biashara ya viuatilifu kwa kutumia mfumo wa kisasa ambao ni wa ATMIS, ambapo mtu halazimiki kufunga safari kuja TPRI, lakini anaweza akalodge taarifa kwenye mfumo na zoezi limefanikiwa. Kinachofuata hapo page 7 utaona viuatilifu mbalimbali vilivyokuwa registered kwa miaka hiyo. Mheshimiwa Naibu wa Waziri, kitengo kingine ambacho kiko hapa TPRI na kinafanya kazi mahiri sana ni kitengo cha karantini ya mimea, kitengo cha taifa cha karantini ya mimea. Kazi kubwa ya kitengo hiki ni kuhakikisha kwamba mazao, vipando na mimea mbalimbali inayoingia hapa nchini inakuwa haina wadudu hatarishi wa karantini. Kwa hiyo kitengo hiki kinahusika kuhakikisha kwamba mazao aidha yanayoingia au yale yanayotoka yanaenda yakiwa salama katika nchi za wenzetu, na yale yanayoingia yanakuja yakiwa salama. Na wajibu wao mkubwa ni pamoja na kutoa vyeti vya usafi, kutoa vyeti vya usafirishaji tunaita plant export permit. Katika kipindi husika utaona katika ukurasa wa 9 pale, singetaka nikuchoshe, jumla ya vyeti vilivyotolewa, vyeti vilivyotolewa kwa ajili ya kuingiza mazao mbalimbali. Lakini cha msingi zaidi, kitengo hiki pia kinahusika kukagua, kinakuwa na karantini za wazi na karantini zilizofungwa kwa maana ya kwenye screen house. Mazao ambayo yamefanyiwa karantini sana ni yale tunaita mazao hatarishi, kwa maana kwamba kuna mazao ambayo ni rahisi sana kubeba vimelea vya karantini. Kwa hiyo kumekuwa na uanzishaji wa karantini ya ukaguzi kwenye vipando vya miwa na mihogo kutoka nchi ya Ufaransa, Ujerumani, Afrika Kusini na Mauritius. Mauritius tunaagiza sana miwa. Pia kumekuwa na ukaguzi wa shehena mbalimbali zinazoingia zikijumuisha vipando au mazao ya maparachichi, viazi Ulaya, viazi vitamu, mihogo, vanila, kokomanga na madalanzi. Na hivi huwa vina sehemu mbalimbali vinavyofanyiwa utafiti kufuatana na ile wanaita eco agricultural zone. Kwa mfano miwa tunafanyia Kibaha, maparachichi huko kusini, na kama ni maua huku kaskazini, sehemu za Arusha zaidi. Kazi nyingine nyingi zilizofanyika ni pamoja na kutoa vyeti, na pia kuna miradi ambayo imeandikwa na watafiti na imeendelea kwenye sehemu hii. Kitengo kingine, Mheshimiwa Naibu Waziri, ni kitengo cha taifa cha kutunza sampuli kavu za mimea. Katika kipindi husika, Mheshimiwa Naibu Waziri, kitengo hiki kwanza huwa kinahusika na kukusanya, kufanya utambuzi wa majina ya mimea ya kisayansi, na pia tunakusanya taarifa mbalimbali na kuzihifadhi kwenye mfumo wa kompyuta wa digital kwa ajili ya matumizi ya kisayansi rejea kwa ajili ya wanafunzi wa elimu ya juu, lakini pia kwa ajili ya wadau wetu mbalimbali.
Tunafanya kazi na taasisi nyingi kama zile za afya za Muhimbili na hata kitengo cha taifa cha uchunguzi wa madawa, NIMR. Kwa hiyo utaona kwamba katika kipindi husika kitengo hiki kiliweza kukusanya sampuli zaidi ya 1523. Pia katika taasisi tumeanzisha bustani ya mimea hai ambayo nafikiri tutakapokuwa tunapita unaweza ukaiona. Pia kitengo katika muda huu kimeweza pia kugundisha sampuli nyingi sana za mimea ili kuhifadhi katika hifadhi yetu. Mheshimiwa Naibu Waziri, kitengo kingine kama nilivyokueleza, tuna vitengo vya kitaifa muhimu hapa ni kitengo cha taifa cha kukusanya na kuhifadhi nasaba za mimea, the National Plant Genetic Resource Center. Kitengo hiki kilianzishwa kama mradi wa Wizara ya Kilimo, lakini kilikabidhiwa kwa TPRI ili kilee, na mkuu wake alikuwa ni huyu mkurugenzi wetu mkuu ambaye baadaye ulipromote. Sasa katika kuhifadhi, utaona ripoti yetu hapa ukurasa wa 12, wameweza kukusanya sampuli nyingi katika miaka zaidi ya, kilianzishwa 1991, lakini kimeendelea kufanya kazi zake vizuri na kimekusanya sampuli nyingi sana za mazao. Na mazao hasa tunayokusanya kule Gene Bank ni yale ambayo yako kwenye hatari ya kutoweka au yale ambayo hayalimwi kwa wingi wake. Nafikiri utakubaliana na mimi kwamba mbegu nyingi zile za asili zimepotea. Kwa hiyo utakuta kwamba mbegu za asili za ulezi, mbegu za asili za mtama, mbegu za asili za viazi, mbegu za asili za baadhi ya maharage kama zilivyotajwa pale ukurasa wa 13. Kwa hiyo zimefanywa uchunguzi na zinahifadhiwa. Kitengo pia kimeweza kutengeneza makala au listi ya mazao hayo na sehemu yaliyopo. Kinafanya kazi karibu sana na wakulima na baadhi ya mazao, kwa sababu huwezi kuhifadhi baadhi ya mbegu kwenye friji, zinahifadhiwa kwenye sehemu halisi. Kwa hiyo wana listi ya wakulima kule ilipo, tunaita nini? In situ, eh? In situ conservation. Mazao yanahifadhiwa kule yalipo.